Haya, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kama Masanja Television. Mimi naitwa Nico Makasi kutokea hapa Mafinga, kusini mwa Tanzania. Na tulipata mwaliko mzuri sana kupitia hawa ndugu zetu wanaitwa Ushindi Bendi, wakiwa wana uzinduzi wa albamu yao inakwenda kwa jina la Watapigana Lakini Hawatashinda. Na albamu yao bwana imebeba nyimbo 7. Na ukisoma Yeremia 1 mstari wa 18 mpaka 19 unasema, maana tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote na juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wajukuu, na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. E Bwana, ujumbe mzuri kabisa huu umebeba albamu yao hawa watumishi wa Mungu. Matukio ni mengi sana sana, na mimi niseme karibu sana sana kwa wakati huu.
Halafu hatujawahi msapoti wa nje kabla ya kumsapoti wa kwetu ndani. Uongo kweli? Kweli eh? Haya basi mama, sema kile ambacho umeandaa. Akina Bless, nani Ushindi, siwaoni hapa mbele. Eh? Leo sio siku ya kustarehe, nataka mniwaonage hapa. Tena mnapiga baba upigi magoti, ninyi mnapiga magoti tena mpaka chini. Kupata hela kazi. Si mchezo.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wakina mama kutoka mtaa wa Yeriko. Tunamsapoti mtoto wetu kwa shilingi 30,000.
Mbona kama mimi unajihami kidogo? Mama, mama fanya basi 50 mama. Naomba. Chonde. Chonde.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kupata fedha ni kazi, tutaongeza shilingi 10,000.
Inakuwa ni mliopiga nyinyi? Inakuwa 40.
Amina.
Inakuwa 40. Mama usitetemeke, mimi nakupenda. Leteni soda, leteni soda hapo, leteni soda. Mama anatetemeka ili anywe na soda. Ah, lazima uulize. Chukua kati muulize anakunywa soda hii kwa niaba ya wengine wote.
Yesu oye! Mimi naitwa Alex, wengi wananifahamu kama Father, producer Father. Hawa ni wanangu.
Oho, kumbe kumbe.
Kwa hiyo mimi kama baba yao nimesema nitawachangia shilingi 70,000. Wanangu watanipa 70,000, watakuja kuchukua ofisini kwangu kwa sababu wanajua ni namna gani watu tunaonana nao, lakini kwa hapa nitatanguliza 15,000. Asante.
Nani?
Bwana Yesu asifiwe. Na wasapoti kwa shilingi 50,000.
Bila kuchelewa. Yaani wewe ndio uliyesababisha mimi nimeanza ratiba kwa kuchelewa kwa sababu mlikuwa hamjafika. Yes, makofi na vigelegele kwa Bwana. Unakunywa soda gani vile? Unakunywa maji.
Naam, mtazamaji wa Masanja Television, zoezi linaloendelea hapa ni zoezi la kuchangia uzinduzi huu wa album, na kuna mifumo mingi ambayo wanapenda kuitumia kila watu katika kuzindua album. Hapa mfumo unaotumika ni kwamba mwimbaji kabla hajaimba basi anatoa sadaka yake kwa ajili ya kuchangia, lakini pia kuna namna ambayo inatumika, MC anaitumia ili watu pia kusapoti zaidi na zaidi. Hebu tuachane na haya matukio, vimbwenga ni vingi sana katika uzinduzi huu, na kama unavyoona watu wana furaha, japo ni kidogo, lakini watu wana furaha kwa sababu hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kusapoti huduma. Mwinjilisti wa eneo hili naye akaamua kutia sumu zaidi katika kuhakikisha kwamba vijana wanajitoa au waimbaji wa nyimbo za Injili wanajitoa zaidi kusapoti huduma za wenzao. Maana yake limetokea gumzo kwamba watu wengi hawapendi kusapotiana na nini. Kwa hivyo basi mwinjilisti akaamua kidogo kuongea na watu ili waelewe umuhimu wa kuchangia au umuhimu wa kusapoti pale ambapo watu wanatangaza uzinduzi wa album.
Kama watumishi wa Mungu na kama kanisa ambalo lina safari kwenda mbinguni. Nataka nikwambie, soma na uelewe, na ukitambua utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kabisa, kila ulichokitoa hutafilisika. Kila ulichokitoa Bwana atakubariki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona hapa MC anapata taabu sana hata kueleza, anajaribu kutoa changamoto mbalimbali. Kama watu mngetambua roho ya kutoa kabisa, Bwana angeachilia baraka kwenye maisha yenu. Hata unapotoka hapa, huo ujumbe ambao na kuachia jioni ya leo Ukafanya baraka kwako na ukafanyika neema kwako na ukafanya uweza kwako, na hata huyo hata ambavyo amesema kwamba inawezekana alikuwa hapa na leo ametoka kwenye tasnia, uone kwamba hicho ndichokisema ndio usahihi wake. Kurusha kazi zako kwenye mitandao sio kazi ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kutia moyo kama ambavyo Isaya alisema, wakasaidiana kila mtu na nani na mwenzake, sio ng'ombe.
Naam, mtazamaji, wakati mwinjilisti anazungumzia zoezi la kusapotiana vizuri, kama tunavyomwona MC amepiga magoti hapa, timbwili likatokea tena hili hapa. Mtazamaji, hebu jionee kisanga kilichotokea. Ni kwamba mwinjilisti naye inabidi asapoti kidogo huduma, maana watu wote waliokuja walitoa vya kwao, akawa amebaki yeye pamoja na kamati nzima ya hapo high table. Hebu tuone nini kilijiri.
Kinagusa moyo wangu, kwa hiyo siwezi kufanya vinginevyo, na tunawashukuru sana kwa ukarimu wenu na kufika kwako, na niwashukuru pia mchungaji kwa moyo wako wa ukarimu. Matukio ambavyo na wewe yatakuwepo na tunashirikiana kwa sehemu, tushirikiane pamoja. Na niwashukuru pia ndugu yangu ambaye umefika, na kutakuwa na nafasi pia kuwatambua kipekee. Kwa hiyo hao wote ni sehemu ya kanisa, kanisa ni hao na mimi ni wao. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kufanya kingine ambacho nisingeweza kufanya.
Asante. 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 Mimi natokea usharika wa pale Jogoo Makambako.
Amen. Amen. Ndio.
Ninachojua mimi, wainjilisti wenye karama uinjilisti hawajaishindwa.
Ndio.
Lakini akiwepo wa kushuka huwa inawezekana.
Ndio.
Nilikuwa na maana hivi, ulisema huwezi kutoa kilicho nje ya uwezo wako. Nilikuwa mimi naomba ile pale nililizika ya wewe mwinjilisti na familia.
Ndio. Ndio.
Ninakuwa naomba sasa, kwa maana kanisa linasapotije vipawa vinavyoinuka kanisa, kwa sababu najua zile pale hujachota kwenye zile za kanisa zile, wala kwenye mipango ya zile hazipo.
Amen. Amen. Amen.
Ndio nilikuwa naomba hiyo tu.
Amen. Asante, umesema vizuri sana.
Si umeona kuna amesema amina?
Umesema vizuri sana.
Ndio baba.
Hicho ambacho hizi kwaya zote ziko chini yangu na mipango yote walioifanya ilikuwa chini yangu na uratibishaji wa mimi. Kwa hicho walichofanya ndicho ambacho mimi nimekifanya. Asante.
Nipe moyo.
Mimi naitwa Nico Makasi kutokea Mafinga. Hizo mbwembwe zote ulizoziona tunasema A mpaka 9, lakini Z ni uzinduzi wa album kutokea kwenye hii kwaya inaitwa Ushindi Bendi, ambao leo wameweza kuzindua album yao kwa mara yao ya kwanza kabisa. Umeviona vituko vingi, umeona mambwembwe na nini, kurupushani za hapa na pale, lakini hapa sasa hivi tutapiga story na mlezi wa hii kwaya, alafu baada ya hapo tutapiga story na mchungaji pamoja na waimbaji. Manake ni bendi ya watu wachache sana. Bwana, kutokea Mafinga. Vituko vilikuwa ni vingi sana. Mimi naitwa Nico Makasi na hii ni Masanja Television. Wacha tumchukue mlezi wa kwaya. Bwana, huko ndani tunasema vibe la Jesus limewaka moto, bado linaendelea. Tunakemea mapepo. Yesu ametuatamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Naona umependeza siku ya leo.
Amen.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Basi uambie unaitwa nani?
Naitwa Andrea Rashid Mdesa, ni katibu wa mtaa wa Yeriko, usharika wa Kinyanambo, jimbo la Mufindi.
Okay. Tuambie tu siri ya mafanikio ya kuilea hii kwaya ambayo ilikuwa inazindua siku ya leo album. Hivi mimi nimesema inaitwa Ushindi Bendi. Sijui unaweza kunisaidia inaitwaje?
Inaitwa Ushindi Bendi, ipo mtaa wa Yeriko, usharika wa Kinyanambo.
Malezi yake yalikuwaje mpaka siku ya leo?
Kimsingi tumewalea vizuri na ndio maana wamefika wakati mpaka wamefanikiwa kufanikisha tendo hili.
Okay. Yani nyinyi kama department ya malezi au kitengo cha malezi mlijiridhisha vipi mpaka kuwaruhusu wao wazindue album siku ya leo?
Maadili yao na vile walivyokuwa wamejipanga kwa namna vipawa vyao walivyokuwa wakimtumikia Mungu kwa njia ya kumsifu Mungu, tukaamua sasa wafanye uzinduzi kwa njia ya kumsifu Mungu kwa njia ya albamu yao ambayo wameiandaa.
Mchungaji na mwinjilisti wamekazia sana swala la waimbaji kuwa na roho za hivi. Tuache roho mbaya. Inawezekana hapa Mafinga au huu ukanda wa Mufindi watu wanaleteana roho za figisu figisu, na ndio maana mwinjilisti ameongea kwa hisia sana. Watazamaji tulikuwa mashahidi, hatujaona? Si tumeona? Labda wewe unaweza ukatuambia ikoje kwa waimbaji.
Kimsingi kwa mji wa Mafinga, wilaya hii ya Mufindi, watu wanajitoa sana vizuri kabisa kabisa tu kwamba kwa tukio hili la leo watu hawakualikwa kwa muda mrefu, ni muda mfupi tu watu wameandaliwa kwa ajili ya kufanya shughuli hii. Kwa hiyo takriban ni mwezi mmoja watu wamekaribishwa. Sasa maandalizi hayakuwa makubwa sana, na ndio maana umekuta.
Mwinjilisti, heshima yako.
Asante. Mimi naitwa Mwinjilisti Sadiki Nkwama, ndio niko hapa katika mtaa wa Yeriko, ni mwinjilisti kiongozi.
Sasa
Nimezungumzia kuhusiana na roho mbaya ya waimbaji kwamba hawasaidiani, baada ya kuona kwamba watu wengi wamegeuza biashara hii, wengine hawawasapoti watu baada ya kuigeuza hii huduma kama biashara. Kwa hiyo tunajaribu kuwajenga ili watambue kwamba huu ni wito, hii ni huduma. Wanapomtumikia Mungu wasifanye biashara hii kuwa kama biashara, kwa sababu hii ni huduma. Biashara yetu ya Injili haiuzwi kwa fedha, haiuzwi kwa fedha. Tumepewa bure, tunataka kutoa bure, na Mungu anaweza kutuinua zaidi katika vipawa na karama zetu.
kuna mwimbaji naona amebisha, wacha niseme kwa niaba, anasema kwamba hii huduma unaenda kurekodi unatumia pesa, unashoot video unatumia pesa.
Ndio, ndio.
What if ukisema wewe hatufanyi biashara, mtu anakuja kutoa sababu kama hiyo, tunamjibuje sasa?
Okay. Okay, mtu ambaye anasema yeye kwamba wanatumia fedha, gharama, hawafanyi biashara. Watu wakiwepo wenye moyo wa utoaji, watu wakijengwa katika moyo wa utoaji, watawasapoti watu wale ili kurudisha gharama zao bila kufanya ile biashara kama huduma, kwa sababu ikishatoka ile huduma wanaamua sasa, yani wanaacha kwenye mchepuo wa Mungu na kujikita kwenye biashara zaidi. Kwa hiyo wanajikita kwenye biashara zaidi, hawaoni maana ya ile huduma ambayo walianza nayo mwanzoni. Wanaanza vizuri sana, wanaanza kwa tabu sana, yakishaanza kutokea mafanikio fulani, wanaamua kujikita katika kutafuta fedha zaidi, sio kumtafuta Mungu.
Jina langu naitwa Mchungaji Isaya Kiyeyeu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG hapa Kinyanambo C, na hapa mimi nimekuja kama mwalikwa kwa niaba ya kanisa. Ndiyo.
Umekuwa ni mtu ambaye umejitoa sana to the extent kusapoti vijana, kusapoti huduma.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kitu kizuri sana.
Ndiyo.
Lakini tukirudi hapo hapo, kuna watu hawapendi kabisa kusapotiana, na haswa kwenye maswala kama haya, kutoa pesa kidogo ili watu kuendelea kusukuma mziki wa Injili na uwafikie watu wengi sana.
Ndiyo.
Una kipi cha kumwambia sasa hivi anayetutazama kupitia Masanja TV?
Mimi nadhani anayetutazama aelewe hivi kwamba swala la utoaji shetani analipinga sana, na kwa sababu tunasapoti kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele, kwa vyovyote shetani hawezi kupenda, kwa vyovyote vile atataka kuwadumaza watu, kuwarudisha nyuma na kutaka wasichangie, ili mradi tu kazi ya Mungu isisonge mbele. Hivyo ndivyo ilivyo.
Na kipi unawaambia sasa waimbaji ambao wanaimba nyimbo za Injili, wao wenyewe kwa kusapotiana wenyewe kwa wenyewe, ukiacha na hawa watu ambao kama sisi tuliofika hapa siku ya leo?
Ni vizuri kusapotiana kwa sababu ni kweli kwamba uimbaji ni gharama. Kwa hiyo kila mmoja achangie mwenzake. Kama kuna mwimbaji ambaye anazindua CD kama hivi, basi ni kuchangia.
Okay.
Wachangie.
Na vipi kuhusu labda
Na kila mmoja ni vizuri akachangia.
Okay.
Kila mmoja ni vizuri akachangia kama ambavyo tumefanya hapo.